Kwa zile habari zilizo trend, tafadhali bonyeza alama subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itatokea. Utakuwa umetisha kinoma noma. Asante sana.
Yes, bane, cha msingi ni kubonyeza alama subscribe, utakuwa umetisha kinoma noma. Star wa muziki kutokea nchini Tanzania, barani Afrika na duniani kwa ujumla, anajulikana kwa jina la Diamond Platnumz. Yeye ameendelea na ziara yake ambayo ameweka nchini South Africa ya kuweza kukutana na wasanii baadhi ambao wanapatikana sehemu hiyo. Ikumbuke kwamba South Africa ni moja kati ya nchi ambayo hawajaweka lockdown, yani ni kama Tanzania, wageni wanaruhusiwa kuja, wageni wanaruhusiwa kutoka, na wasanii wengi wameonekana kwenda South Africa kwa ajili ya kupiga show, kwa sababu ni nchi ambayo tayari imeshakuwa more advanced, ni nchi ambayo imeendelea, development yao ni kubwa sana, so hususa na pesa yao lazima itakuwa iko juu, mziki wao lazima utakuwa uko juu. Yani of course hiki ni kitu ambacho kipo wazi, lakini Diamond ikumbuke kwamba South Africa yuko na familia yake, yani nazungumzia mama watoto wake ambaye waliweza kupata mtoto alafu baadaye wakaweza kutengana, kila mtu akanaishi kivyake. Anajulikana kwa jina la Zari the Boss Lady, ambaye yeye ni mfanyabiashara pia ni mjasiriamali mkubwa tu nchini Afrika Kusini. Diamond alivyoenda kule aliweza kufikia kwa Zari the Boss Lady, baadaye akaonekana kwamba amepanga nyumba ambayo atakuwa akifanya shughuli zake za kimuziki. Kumbuka kwamba mapema mwaka huu mtu mzima Diamond Platnumz aliweza kututaarifu na kutuambia kwamba yuko mbioni kutengeneza albamu yake ya pili, ukiacha ile albamu ya kwanza ambayo aliita Boy from Tandale, albamu ambayo ilikuwa na mauzo makubwa sana kabla ya hizi albamu mbili hazijaweza kutoka. Nazungumzia Sound of Africa na ile album ya mtu mzima Harmonize, ambazo ndizo albamu zilizokimbiza baada ya hiyo hapo album ya Boy from Tandale. So mtu mzima Diamond aliweza kufikia kwake huko. Siku ya kwanza alifikia kwa Zari the Boss, lakini baadaye akadai kwamba kapata nyumba ya kupanga. Lakini kitu ambacho kimetushangaza ni baada ya kuona ule ukaribu ambao Diamond amekuwa nao, watu ambao wameenda nayo. Kumbuke kwamba alienda na mtu mzima S2 Keys, alienda na bodyguard wake anaitwa Noeli, alafu alienda na maphotographer wake na videographer ambaye ni maarufu sana kwenye mitandao ya kijamii, hususan huko mjini Instagram, anajulikana kwa jina la Lukamba. Wameonekana wakiwa na ukaribu sana na Zari the Boss Lady. Yani ukiangalia hizo pics, angalia magari ambayo wanatembelea South Africa ni magari ya Zari the Boss Lady, vitu ambavyo wanakuwa wanashare sana na mwanamama huyu hapo, na inasadikika kwamba kwa stori za watu wa karibu wanasema kwamba mtu mzima Diamond Platnumz sasa hivi ameshahamisha majeshi yake kutoka ile nyumba ambayo inasadikika kwamba alituonyesha amefikia, na kwa sasa amerudi kwa Zari the Boss Lady. Nani amekwambia penzi la kweli la kufa? Wazungu wanakwambia true love never die. Basi tunaigeuza kibongobongo, Zari and Diamond mapenzi yao hayawezi yakafa leo wala kesho, kwa sababu Diamond ikumbuke kwamba watoto wake wa kwanza kabisa, yani watoto wale wawili wa kwanza aliweza kuzaa na mwanamama Zari the Boss Lady bana kutokea Uganda, au sio? So happy news kutoka kwa washabiki ambao wanamkubali Zari the Boss Lady, wanamkubali mtu mzima Diamond. Hii couple imeweza kurudi mjini na Diamond na Zari sasa hivi ni mabibi na mabwana na wanaishi vizuri kabisa katika nyumba yao, na inasadikika kwamba wana furaha kubwa. Nadhani watu wengi wanajiuliza maswali, vipi kuhusiana na yule jamaa mweusi mrefu ambaye Zari alikuwa anamposti. Zari kwa sasa hivi inasadikika wamesha break up na yule mshikaji na amerudi kwa baba watoto wake, na ameweza kukaa chini na kusema yo, it's time kutunza familia na kufanya vitu vya maana, kwa sababu ikumbukwe kipindi Zari yuko na Diamond, Diamond alifanya maendeleo makubwa sana. Diamond alikuwa anachukua tuzo nyingi sana kipindi hicho, amekaa na mtu mwenye akili, kwa sababu anakwambia ukikaa na ua basi na wewe utajaribu kunukia harufu ya ua bana, usio? Hiyo ni habari ambayo ilikuwa na trend kinoma noma, so unaweza ka drop comment yako hapo chini, unaizungumziaje ikapo, unaikubali kwa asilimia ngapi eh? Drop comment yako hapo chini, utakuwa umetisha kinoma noma. ROBBY, that is my name. Usisahau kubonyeza alama subscribe, utakuwa umetisha kinoma noma. Ciao and respect to you. I'm out.